Yule mchezaji ambaye amekuja kidogo akaondoka. Alikuwa winga mzuri sana wa Simba, alikuwa anacheza winga, alikuwa anacheza kule mbele.
Wa timu gani?
Soba Jabir. Kuna kata kwanza. Dosa, watu wameshaanza kumfananisha ile Loemba, namna ambavyo anacheza, kipaji kikubwa sana kama Debora Fernandes Mavambo. Wote hawako Simba, walifeli. Kitu gani ambacho kiliwafelisha au wote wawili ukikompare na watu ambao wanasema?
Mavambo hajafeli Simba.
Ila
Mavambo ni siasa tu za watu binafsi ndani ya Simba ndio zimemuondoa Mavambo. Lakini alikuwa hakuna namba 6 kama Debora Fernandes Mavambo. Mimi nakwambia Bushiri. Mimi nimecheza mpira, nafuatilia mpira na mpira najua. Yule Mavambo kuachana naye. Game time, majungu ya wenyewe kwa wenyewe ndio amemuondoa Mavambo ndani ya Simba.
kipaji kilikuwepo.
Kipaji kipo.
Na
Kuna wachezaji wangapi wanaondoka kwenye vilabu vyetu kwa majungu?
anafanya vizuri.
Kwani Faisal sikaondoka Yanga ilikuwa hajui mpira?
Anajua.
Si majungu tu ametokea pale. Lakini mimi ukinitajia Mavambo nataja one of the best midfielder ambaye amewahi kupita kwenye Simba Sports Club. Ambaye alipita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya kila mtu ana hisia zake, kila mtu ana passion yake, si ndio? Hiyo ndio ilipelekea Debora Fernandes Mavambo kuonekana sio kitu ndani ya Simba Sports Club.
Young Africans ni kama wana uhitaji mkubwa sana wa Champions League au CAF. Kombe ambalo kila mtu anatazama kwa macho matatu. Washaanza kusajili wachezaji kutoka hapa hapa ligi ya ndani. Kizungumza wazawa. Kuna beki wa kati Mohamed Musa kutoka pale Mashujaa. Ni kama nafasi ya Mwamnyeto naiona kuwa ngumu hivi Dosa, maana beki zimekuwa nyingi pale Young Africans ambazo zinasajiliwa. Ikumbuke kuna mchezaji mwingine pale beki na nondo kweli kweli, Dickson Job yuko pale, akiwemo na yeye mwenyewe, kuna wachezaji wengine lakini pia hao wanaoongeza. Nafasi ya Mwamnyeto unaionaje kuelekea msimu ujao pale Young Africans?
Mwamnyeto ni beki wa heshima. Ni beki ambaye amefanya kazi kubwa sana akiwa na Yanga. Mimi naamini Mwamnyeto ana deserve kucheza vilabu vikubwa katika nchi ya Tanzania. Ila naamini msimu ujao nafasi yake itakuwa ni ngumu sana kuwepo Yanga. Sitaki kusema kwamba anaondoka. Sitaki kusema ataondoka. Sitaki kusema kwamba astahili. Ila nafasi yake itakuwa na changamoto sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuna uwezekano yeye mwenyewe anajua wachezaji hawa wanaoletwa wanaletwa kwa ajili gani. Kuna uwezekano ndani ya akili ya Mwamnyeto anajua kwamba mimi safari yangu ndani ya Yanga imefika mwisho. Lakini mimi niseme, mimi kama mwana Yanga nitaendelea sana kumwenzi Bakari Nondo Mwamnyeto hata akiondoka leo ndani ya Yanga.
Utamuenzi. Ungechana kuwa na undugu lakini utamuenzi kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, ndio?
Nitamwenzi.
Utamuenzi kiundugu au kiushabiki?
Nitamwenzi kiushabiki, lakini zaidi nitamwenzi kiundugu kwa sababu tunatoka sehemu moja.
Ndio maana umekazana utamuenzi.
Ndio. Mtu kwao
Nyumbani kwanza.
na nyumbani kwanza. Na leo nitajie ni beki gani wa Tanzania captain mwenye makombe mengi zaidi ya Mwamnyeto?
Mwamnyeto mwenyewe.
Ndani ya miaka 5 hii Mwamnyeto hakuna kombe ambalo halijabeba kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 5 hii Mwamnyeto hakuna hatua ambazo wapinzani walifika afu yeye hajafika. Leo kitaja mchezaji wa kizawa captain mwenye medali ya CAF, Mwamnyeto yumo.
Dosa Faisal Salum. Gunzo sasa limeanza kuwa wana Lunyas ni kama wanapania kumchukua hivi. Pengine tutegemee kuyaona kama akiendelea. Unadhani ni rahisi kumngoa Faisal Salum pale Azam FC na kumpeleka Mnyamani Simba?
Faisal timu ambayo hajaichezea ni Simba peke yake. Na ni rahisi sana Faisal kwenda kucheza Simba kuliko kwenda kucheza timu nyingine. Faisal alishawahi kuweka wazi, mimi nitacheza Yanga leo rais wa klabu akiondoka. Sasa nikuulize wewe kama mwana Yanga, unakubali rais wa klabu aondoke Faisal arudi?
Wewe sasa unakubali Fei arudi na rais aondoke? Wewe ndio mwana Yanga.
Mimi sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo Faisal mimi naamini kama sio msimu huu, msimu unaokuja Faisal atavaa jezi ya Simba nyeupe na nyeusi.
Asilimia ngapi?
100%.
Kama sio msimu
Msimu unaokuja Faisal atacheza Simba.
lakini Azam hawataweza kumwachia kwa urahisi Dosa.
Hata Yanga hawakumwachia Faisal kwa urahisi, lakini alikwenda kucheza Azam.
Na Faisal anachokihitaji yeye ni mataji. Faisal anachohitaji yeye kuimbwa. Sasa niambie, yule mwenezi anaweza kumwimba Faisal? Sasa niambie, yule mwenezi shabiki wa Azam anaweza akamzungumza Faisal kwa ukubwa wake?
Anaweza, asiweze kwa.
Lakini leo fikirisha akili yako, Faisal Salum anakuja kwenye viunga vya Simba Sports Club, alafu kampe Mike Miraji mara moja, mwambie mzungumzie Faisal. Leo Faisal anakwenda kucheza Simba, si ndio? Kampe Mike kakaangu Mikoe Kisugu, mwambie muelezee Faisal. Na hizo ndo wachezaji wanavyohitaji. Wachezaji ni branded. Sisi kwa tunamwimba Fiston Kalala Mayele, sisi ndo tulompa King jina la King Mayele. Kwani jiulize, Piramidi wamempa majina?
Hapana.
Passion. Kwa hiyo Bushiri very exclusive kabisa, lichukue hili. Kama sio msimu huu, msimu ujao Faisal Salum atavaa jezi nyeupe na nyekundu.
Wewe, kitu kimoja nataka umalize kuhusiana na kocha Manqoba, japokuwa tumemaliza ile interview yake. Kidogo tu.
Manqoba ni kocha mzuri, ni kocha bora, lakini Manqoba anapaswa kwenda kupewa kumbukumbu za Steve Barker.
Za Steve Barker.
Nani za Benchika. Benchika katoka kule alipotoka USM Alger, si ndio? Yeye akiwa ni kocha bora kwenye bara la Afrika. Kaja Simba kafanywaje? Manqoba, si ndio? Anakuja kufundisha Yanga, lakini pia ajiandae kuondoka Yanga.
Ajiandae kuondoka Yanga?
Yes. Si anakuja kufundisha Yanga, lakini pia ajiandae kuondoka Yanga. Benchika, Abdul Halim Benchika, one of the best coach kwenye bara la Afrika, ambao Simba wao ndio walikuwa wa kwanza kutuambia wana East Afrika Mashariki na Kati kwamba sisi tunaweza tukamiliki kocha ambaye ameteuliwa na CAF kuwa ni kocha bora wa Afrika. Tumemleta ndani ya viunga vya Simba, lakini mwisho wa siku alifungwa kufungwa. Alifukuzwa kufukuzwa. Mwambie Manqoba, this is Tanzania. Kuna shabiki anaitwa Kizinga, kuna shabiki anaitwa Kevo. Wao wakipewa script ya kwenda kumtukana mtu mpaka anaondoka.
Ndio sasa wewe, wakazania vijana wao.
Sio kana wakazana, mimi nawajua familia yangu hii. Nawaelewa vizuri. Leo ukinitajia Kevo mimi namjua in and out. Na juzi kwenye parade juzi Kevo kafukuzwa.
Kafukuzwa wapi?
Kevo kazuiliwa.
Wapi?
Kevo kanyimwa beji. Yaani leo ukienda klabuni kwa Yanga pale makao makuu, ukiwauliza kati ya Mzee Mpili na Kevo nani mwenye thamani kubwa, atakwambia Mzee Mpili kuliko Kevo. Haki ya Mungu na Mtume mimi nakwambia.
Yaani Dossa, Mzee Mpili na Kevo mwenye thamani kubwa awe Mzee Mpili.
Bushiri, nisikilize, msimu uliopita kwenye paredi wapo baadhi ya watu wanaohusiwa waliiba kamera. Safari viongozi wakaweka utaratibu maalum wa kuwapa watu wenye heshima zao beji. Sasa nenda kawaulize Kizinga kapewa beji? Nenda kamuulize Kevo kapewa beji? Au nenda yule mtu mwenye makelele makelele Baraka Yanga alipewa beji? Sasa nikupe hiyo. Mpaka mule ndani kuingia kwenye nani mule ndani klabuni. Walipata msaada kutoka kwa kangu mmoja chief security anaitwa Shamte Mkumba. Shamte Mkumba kwa moyo wake mkunjufu.